CHUM TV, furaha kiganjani.
Wanamichezo wa jimbo la Kiwani wamemuahidi mgombea wa uwakilishi wa jimbo hilo Hemed Suleiman Abdullah na wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi kuwa watawachagua kwa kura nyingi za ndio ifikapo Oktoba 29 ili waweze kuwafanyia maendeleo makubwa zaidi jimboni mwao. Pia wanamichezo hao wakawaelezea wagombea hao changamoto zinazowakabili.
Vijana wote unaoona wa Muambe tuna kiwanja kimoja tu official ambao kwamba kinastahili kuchezewa mpira, yaani wa Mchakwe, wa Jombwe, Chanjani, kwa Salani, ili ucheze mpira uende African Kivumbi, yaani unaikuta ile overall inakuwa inazidi. Kwa hiyo sasa mie ni kama captain wa Red Scorpion. Ipo timu ambayo inaitwa Red Scorpion, hapo zamani ilikuwa inajulikana kama Bafana. Kiwanja hatuna, na ile ni timu ambayo kwa tunashiriki daraja la pili mkoa. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakuomba utusaidie kwa hili.
Vilabu katika jimbo letu visivyopungua 10 ama zaidi. Basi pia ningeomba kila klabu angalau papatikane hata watu wawili kuchukuliwa kwenda kupatiwa mafunzo ya ukocha.
Akielezea hatua iliyofanywa na serikali katika sekta ya michezo, mgombea wa uwakilishi wa jimbo hilo la Kiwani, Hemed anasema.
Mimi pamoja na wenzangu tumekusudia sasa kuimarisha na kufufua lile vuguvugu la michezo hapa Kiwani. Kiwani tuna vipaji vingi. Kiwani tuna watu ambao wana uono na wana uwezo. Hapa tulitoa wachezaji wengi, na mimi naamini kwa taarifa ninazozipata najua bado uwezo ule upo. Sasa viongozi wa vilabu mjipange, kwa wale wa mpira wa miguu tujipange vizuri, halafu tuone tutafanyaje, namna gani tutaendeleza, na ikibidi hata kutafuta wachezaji wengine kutusaidia tunaweza tukafanya, lakini kwanza huwezi kutafuta wageni wakati sisi wenyewe hatupo, si ndivyo jamani? Kwanza tuimarishe, alafu tukiona tuna mahitaji tutasaidiana. Tuoneshe vipaji vyetu na tufuate yale masharti ya kimichezo. Michezo ina masharti yake. Ndio maana mkaona kwenye michezo kuna madaktari. Wale madaktari wanakuwa wana training maalum, wana mafunzo maalum, kuna miko yake, kuna masharti yake na kuna mambo yake. Ukiyafuata yale basi utafanikiwa tu. Na mpira ni kuwa na bidii tu. Una bidii na hatimaye unafuata ile maadili ya michezo, utafanikiwa. Ukishindwa kuyafuata hayo, basi utaingia kwenye matatizo mengine, jambo ambalo kwa kweli tusingependa hata kidogo vijana wetu nyinyi muingie kwenye maeneo hayo. Sasa kwenye eneo hili mimi nataka niwaahidi, tutawaleta walimu wa kufundisha ili vijana wetu hawa wanaotaka kusomea ukocha, ya kwa maana ualimu wa mpira, tutaleta walimu wawafundishe, lakini tutaleta walimu pia wa ukufunzi huu wa uamuzi kwa wale wanaotaka. Sasa niwahakikishie kwamba jambo hili tutalifanya na watakuja kutufunza, lakini kwanza kabla ya kuja wao kutufunza, lazima sisi tujipange, tuweke miundombinu bora, lakini tuwe na uelewa pamoja kwamba tunamleta mtu akifika asitushangae, ajue kwanza sisi wenyewe tuko tayari.
Hii ni CHUM TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.